Of course mimi ni moja kati ya watu ambao namkubali Uncle Waffles kwa sababu ni mtu ambaye pia anajiamini the way she is. Unajua? Ana kitambi fulani hivi lakini crop top kama kawa.
Yeah.
Sijui unani yani she don't care yani.
Na hata bodi yake ilivyo yani. Unyama tu. Yeah, unyama tu, barida yani.
Yani wewe sijui unasubiri mpaka upate flat tummy ndio uvae sijui vi crop top, mwenzio na kitambi na crop top anapiga. Lakini uzuri ni kwamba kitambi chake kinaendana na mwili wake. Achana wale ambao wana vitambi mwagiko hapo sema unavaa crop top. Hiyo ni shughuli nyingine.
You already know.
So challenge inafanya vizuri sana sasa hivi kwenye TikTok. So tulisha verify kwamba TikTok ndio mtandao ambao unatrendisha challenge za ngoma mbalimbali.
Yes. Na especially kwenye hiyo hapo verse ya pili hiyo, wakati ngoma pale ndo limechangamka. Nadhani DJ Aflex tarudi pale tena kwenye ile verse ya pili ili watu wakutane nayo.
Yeah man.
Ni moja kati ya ngoma ambayo, I mean, hiyo verse imefungua sana hii challenge.
Unajua watu wengi wakisikia Uncle Waffles unajua ni mkaka eh? Ni uncle.
Ni mdada.
Ni mdada.
Ni mdada anaitwa Uncle Waffles.
Ni mdada, yes.
Yes.
Ndio maana nakwambia anajiamini pia na kitambi chake na anapiga zake crop top.
She's a female DJ. Unyama sana.
Uncle.